Sisi tulichokuwa najua ni kwamba huyu alikuwa mke wa mtu wakati wanafunga hiyo ndoa yao, sisi hatujui. Hilo ndio jibu nalolijua mimi na ndio utaratibu naojua. Sasa kama yeye alijitambulisha labda ana wazazi wengine na ndio waliomuozesha, kama hivi ni huyu Uwoya wa kwangu mimi, mimi ndio mzazi wake, sijawahi kunani.
Somehow. Lakini no, pia unajua vitu vingine viko very sensitive sana. Siwezi kuwa kwenye media, unajua yule ni mama mkwe. Siwezi kuwa kwenye media afu ndio namuongelea pia. Sio heshima hata kimila, kitamaduni. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko. Unajua mambo ya family, hizo ni private stuff za family. Unajua? So sidhani kama itakuwa ni busara sana kuzimwaga hapa. Labda vitu vikikaa mororo nini, it's fine. Zitakuwa public kwa sababu na zitaendelea kuwa kwenye watu wataendelea kuzipublish endapo utakuwa unazipa kipa umbele. Naam. Akaongea. Lakini mwandishi lengo lake kubwa ni nini? Anataka mahojiano ya pande mbili ili mahojiano kamili yakamilike.